Unajua Dosa ni aina ya mtu ambaye alikuwa ameamua kupita kwenye moto, yaani huku ardhini pasafi kabisa, hii njia ina moto na miba, akaamua kupita. Akawa anaharibu furaha yake mwenyewe, kaangalia kaona furaha iko wapi. Bwana mdogo, hongera bwana.
Bwana, zinasemekana bwana, taarifa bwana, wamekunyanyua, wamekubeba beba na heshima, na waandamizi wengine wakiwepo wanakuambia karibu nyumbani.
MCHOME.
Yaani ngoja niendelee. Dosa amechagua kilicho bora kwenye maisha yake. Unajua kuna wakati alikuwa analumbi uso kwa alikuwaga karibu na Kisugu.
Acha mambo yako basi.
Kisugu akawa anamyumbisha yumbisha, lakini Dosa akaangalia akaona yani ni mie. Mbona kama ananipotosha? Karudi Dosa mwanangu, hongera. Hongera sana.
Asante.
Unajua Yanga ukijaribu kutafuta makosa yake ni sawa unaenda kuchora lami na mkaa, huwezi kuona chochote. Na hata ukichora ukimwambia mtu akienda kuangalia mbona haoni kitu, ndo hilo. Lakini alideserve kurudi kambini mapema, maana huku kuna njaa.
Njaa iko wapi sasa?
Simba kuna njaa ya moto. Pamoto kule. Kule tunapaweza wa Mongoli.
Wewe ni Mongoli.
Vibaya mno. Yaani kule ukiinuka, wanabonda kichwa.
MCHOME. Mimi sije kuondoka Yanga. Isipokuwa watu wameniona nikienda klabuni.
Yeah.
Lakini mtu ambaye nina mapenzi ya dhati kabisa na timu.
I believe it.
Ni mtu ambaye naipigania Yanga ya leo, ya kesho na ya kesho kutwa.
Kabisa.
Ni mtu ambaye nataka kuweka structure in case wale tunaowaamini tunawategemea wakitokea hawapo, timu yetu inasimama. Na ndio maana mimi mpaka leo bado naamini kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga wanatukosea. Leo ni jambo la aibu sana, ni jambo la fedheha sana, klabu kama ya Yanga mwaka umeanza, lakini kuna mashabiki hawataki kujisajili. Kuna wanachama hawataki kulipia ada, na hii mimi ndio vita yangu kubwa. Kubwa sana.
Umeona Dosa?
Huyo ndo Dosa unamjua.
Huyu ndo Dosa anayemjua. Mimi nilikuwa najua Dosa ana akili. Ujinga anautoa wapi?
Sijui unaona vizuri.
Unasikia anachosema, kuna wanachama kweli wanatia aibu.
Sana, sana.
Unajua huwezi kujiita wewe Yanga ni yako kama huna uwezo wa kulipia kadi.
Yes.
Huwezi kwenda, yani kama hujalipa kadi unaenda una comment nini pale kwamba mchezaji fulani hatufai. Huyo mchezaji mwingine analetwa na nini?
Na nini? Yes.
Hela inatoka wapi? Sawa,
Sema wewe mtu wa Simba, lakini maisha yetu unajua sana.
Sisi watu wangu wa karibu. Unajua mimi naambia yaani mwanangu, katika taarifa ambayo ilinifurahisha MCHOME ni baada ya mwenyekiti Murtaza Mangungu kusema iweje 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 hadi kufikia sijui tarehe ngapi mwezi wa kwanza alisema.
Yes.
Na niko naifuatilia ile tarehe, atakuwa ashaanzisha mfumo rasmi Tarehe 6.
Tarehe 6 mwezi wa kwanza. Yes, ndio. 29.
29 atakuwa ameandaa mfumo wa wanachama, kwa sababu yeye na ndoto ya kuanzisha tawi langu
Okay, zimebaki siku kidogo. La Simba.
La Simba.
La Wamongoli.
La Simba.
Yani hapo chini ya form 6 huruhusiwi kujiunga.
La Simba.
La Simba hilo.
Wewe kakaangu Mikoe hapo nafasi hana.
Form 6 yupo. Chini ya form 6 hiyo tawi hujiungi.
Hapo Mandala hayumo.
Hayumo. Yaani wale wote unawajua hawamo.
Mandala Sefu Simba hayumo.
Hayumo.
Shabani Mpira Pesa hayumo.
Hayumo.
Pasi milioni.
Yaani hapo tukikaa kikao cha tawi tunaongea Kiingereza. Hamna Kiswahili. Hapo you know kibao. Chairman niko pale, mwenyekiti. Tawi la wasomi.
Wa Mongole.
Tukienda kwenye mkutano mkuu tunauliza swali kwa Kiingereza. Patamu hapo.
Ndio mipango ya Simba.
Kwa hiyo MCHOME, tumia fursa hii. Mimi nakumbuka kauli ya hayati Rais Magufuli. Aliwahi kuzungumza maendeleo ya wanachama. Hutokuwa na dhambi kusema wanachama wa Yanga wajisajili.
Yeah, ni kweli.
Hutokuwa na dhambi kuwaambia waliolipa kadi walipe. Hiyo dhambi haitokupata.
Kabisa.
Ni jukumu la kwangu. Na mimi ni mkali. Kwenye majukumu haya mimi ni mkali bwana. Watakuja kuniona mimi ni mnafiki.
Dosa wewe.
Yes.
Huyu huyu.
Huyu ndo Dosa anayemjua mimi sasa.
Mungu huyu.
Sijui maana mimi nakuja kuona mimi mnafiki.
Mungu huyu.
Ikifikia wakati wa kusema nitasema.
Mungu huyu.
Hey.
Hapo unamalizia Mungu huyu.
Ana nini?
Acheni aitwe Mungu. Lakini nizungumze tu kweli. Dosa ni aina ya mtu ambaye alikuwa ananiumiza mimi moyo wangu kwa sababu nilikuwa nikimsikiliza Dosa asema da, hii dhahabu inapotea hii. Lakini sasa hivi baada ya kupigwa pigwa vumbi msasa na nini, kijana ameng'aa. Dosa, itumia akili yako kuistawisha Yanga. Uzuri wa Yanga wanapokea maoni ya kila mtu, mabaya wanaweka pembeni, mazuri wanayafanyia kazi. Kwa hiyo na Yanga wanapenda watu wenye akili.
Sisi hawa.
Yaani ukiwa una akili, yani wewe wanakusogeza na kuweka hapa.
Ngoja tumuone yule Dosa kama yupo ama hayupo. Dosa, mechi ya kwanza ya Mapinduzi ya Simba Sports Club, Mohamed Bajaber amefanya kile ambacho
Bwana. No time to waste. No time to waste. Upo wakati wa kuja kuizungumzia hiyo mechi.
Mwanangu, Bajaber amefunga goli la kanuni.
sio sasa.
Lile goli kama hujui kanuni za offside utoboi. Kama hujui kanuni za offside, lile goli utoboi.
Kwa
timu ndogo kama inaitwa Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi.
Mwembe Mumba,
Mwembe Makumbi City. Unafunga goli la kanuni, kocha mpya. Mtihani. Goli la kanuni kwa sababu yule amedeshi kipindi Neo Mema na receive mpira alikuwa offside. Akajigundua yuko offside, akarudi ndani. Akareceive mpira akafunga. Pale kama hujui kanuni za offside umekwisha.
Kwa ni offside.
Ni goli.
Offside.
Goli clear. Halali kabisa. Mimi sinajua kanuni. Sasa unachocha
Wewe unasemaje?
Mimi mechi ya Simba sijaiangalia, nisiwe mnafiki. Ngoja. Mechi ya Simba sijaiangalia.